بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Siku hii ya leo mwezi 28 au tarehe 28 ya mfungo tano au Safar, ndiyo siku ambayo muokozi wa viumbe, mtetezi wa wanadamu, mtume wa mwisho Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo siku waliofariki. Siku hii ya leo ni siku ya msiba mkubwa, kwa sababu wahai na mawasiliano ya Mungu na waja wake kwa kupitia mitume wake leo yamefikia mwisho. Kwa hivyo ni msiba mkubwa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayyiduna Muhammad ana mengi ya kukumbukwa nayo, ana mengi ya kuenziwa nayo. Matembezi haya ya amani ambayo tumetembea na mmetembea kwenye jua kali, moja ya malengo yake makubwa ni kutaka kuikumbusha dunia, lakini na kuwakumbusha wa Afrika na kuwakumbusha Tanzania mafunzo muhimu na makubwa ambayo yamesahaulika na ambayo lazima yaenziwe na yakumbushwe katika jamii. Katika mafunzo hayo, la kwanza ni funzo la huruma, la kwanza ni funzo la rahma, ambalo Mwenyezi Mungu amemueleza moja ya falsafa ya kutumwa mtume wake ni atumwe kwa ajili aje awafundishe watu huruma, awafundishe watu kuhurumiana, watu kuwahurumia wanyonge, matajiri kuwahurumia maskini, wenye nguvu kuwahurumia dhaifu, wenye uwezo kuwahurumia mafakiri, kuwahurumia watoto wadogo. Akaambiwa, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ya Rasulallah, huruma imesambaratika, lakini siku hii ya leo ambayo ni siku ya kifo chako, tunaahidi sisi tulioko hapa kwa niaba ya wenzetu wengi wa Tanzania na wa Afrika, somo hili la huruma, somo hili la kuwahurumia watu wa aina zote, tutalienzi, tutalifanyia kazi, tutahakikisha huruma ndiyo inayotawala katika jamii yetu. Labbaika ya Rasulallah.
Labbaika ya Rasulallah.
Mara tatu, mara tatu, mara tatu.
Labbaika ya Rasulallah. Labbaika ya Rasulallah. Labbaika ya Rasulallah.
Naam, labbaika ya Rasulallah. Somo la pili ambalo nalo ni somo muhimu Leo tumetoka katika siku ya kifo cha Mtume, ni kutaka kulienzi somo hilo na kulifunza duniani, lakini na kulifunza katika ardhi ya Tanzania, ya kwamba Uislamu wa Mtume ulikuwa ni al-Islamu dinul mahabba, ulikuwa Uislamu wa Mtume ni dini ya kupendana, ni dini ya kuenzi undugu, ni dini ya kuelewana, ni dini ya kulingania kwenye mambo ya kheri, ni dini ya kuvumiliana. Ya Rasulallah, tunakuahidi ya kwamba siku hii ya leo ambayo tunakumbuka kifo chako, tunakuahidi Mtume, tutahakikisha Uislamu tutakaoufunza katika ardhi ya Tanzania ni Uislamu wa upendo, ni Uislamu wa kupenda ndugu, ni Uislamu wa kuwapenda majirani, ni Uislamu wa kuwapenda watu tunaotofautiana nao kifikra na mitazamo, ni Uislamu wa kuwapenda hata wale wasiokuwa ni Waislamu. Bali ya Rasulallah, tunakuahidi siku hii ya leo, Uislamu tutakaofunza sisi ni Uislamu wa kuwapenda Watanzania wote, pamoja na dini zao tofauti na mila zao tofauti na mitazamo yao tofauti. Labbaika ya Rasulallah,
Labbaika ya Rasulullah,
labbaika ya Rasulallah, ya Rasulallah. Katika mafunzo makubwa uliyoyafunza duniani na ukayafanyia kazi, lilikuwa ni funzo la umoja kati ya Waislamu, na Qur'ani yako ikatamka wazi wazi, wa'tasimu bihablillahi jamia. Na wewe Mtume ukatengeneza umoja kati ya muhajirina wenyewe kwa wenyewe, na ulipofika Madina ukatengeneza umoja kati ya muhajirin na kati ya ansar, na ukawa unapambana na kumpiga vita yoyote ambaye yuko kinyume na umoja. Ya Rasulallah, tunakuahidi siku hii ya leo ambayo ni siku ya kifo chako, katika ardhi hii na katika nchi hii, katika jambo tutakalolihubiri, katika jambo tutakalolisema, katika jambo tutakaloliimba katika maisha yetu kwenye nchi hii, ni jambo la umoja kwanza kati ya Waislamu. Mashia na Masuni wawe kitu kimoja, waelewane na wasikilizane. Lakini Waislamu wote na Wakristo wanaoishi katika nchi hii waelewane, wakae vizuri. Lakini Waislamu na Wakristo na wale wasiokuwa na dini na watu wa kimila waelewane, wakae vizuri, tuwe na umoja wetu. Tunakuahidi ya Rasulallah, siku hii ambayo ndiyo siku ya kifo chako, tutaenzi mafunzo yako ya i'tisam, tutaenzi mafunzo yako ya umoja. Naomba tunyanyue mkono tumuahidi Mtume kwamba Uislamu wetu utakuwa ni Uislamu wa umoja. Labbaika ya Rasulallah.
labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah.
Weka chini, weka chini. Labbaika ya Rasulallah, ya Rasulallah, katika vitu ulivyovienzi na katika vitu ulivyovizungumza kwa nguvu kubwa ni jambo la maadili. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe una maadili mazuri ya kupindukia. Ya Rasulallah, ulikuwa na tabia nzuri, ulikuwa na maadili mema, ulikuwa unawapenda wadogo, ulikuwa unawaheshimu wakubwa, ulikuwa kila mtu unampa heshima inayostahiki. Sisi katika ardhi hii ya Tanzania, ya Rasulallah, tunakuahidi kwenye kipindi hiki cha demokrasia, tunakuahidi ya kwamba demokrasia yetu itakuwa ni demokrasia inayoenzi maadili ya Watanzania, itakuwa ni uhuru na demokrasia ya kuenzi mila zetu tulizokuwa nazo. Tunakuahidi ya Rasulallah, sisi katika nchi hii hatutoleta mila Na desturi za wazungu kuzileta katika nchi hii. Ya Rasulallah, mila zetu na dini zetu za Uislamu na Ukristo zote zinapiga vita mambo ambayo ni kinyume ya maadili. Dini zetu zote zinapiga vita ushoga. Dini zetu zote zinapiga vita kusagana. Dini zetu zote zinapiga vita kuvuta bangi, zinapiga vita madawa ya kulevya. Dini zetu zote zinapiga vita kinachoitwa ndoa ya jinsia moja. Ya Rasulallah, sisi hapa Tanzania ni Waislamu, ni Wakristo, vitabu vyetu vyote vinahubiri tabia njema, vinahubiri maadili. Tunakuahidi Tanzania hii ushoga hauna nafasi. Tanzania hii usagaji hauna nafasi. Tanzania hii madawa ya kulevya hayana nafasi. Tutahubiri katika nchi hii Uislamu unaokwenda sambamba na mila zetu na desturi zetu na taratibu zetu. Tunyanyue mkono juu, tumuahidi Mtume kwamba ushoga Tanzania hauna mahala, usagaji hauna mahala, maadili ndiyo yatakayotawala katika ardhi hii. Labbaika ya Rasulallah,
Labbaik ya Rasul Allah, labbaik ya Rasul Allah, labbaik ya Rasul Allah.
ya Rasulallah. Mwisho tunakuambia na tunakuahidi ya kwamba Uislamu wako uliokuja kuufunza ulikuwa ni Uislamu wa amani, ulikuwa ni